Mimi nikiamua kuwa single nakuwa. Sema na mchumba nakuwa. Na sasa hivi nisema niwe na mchumba, si na mchumba mmoja wala wawili, zaidi ya watatu kupandisha.
This is Junior TV Online.
Alright, bana, mambo ni vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Junior TV Online bana, mimi naitwa East African Boy Church Brown. Ukiniita Mo Fantize utakuja kosea bwana. Hii ni Junior TV Online ambapo tunakuletea ripoti zote za mtaani, niko ultra location ambapo kwa wakazi wote ambao wametokea hapa Nyarugusu wakisikia location wanajua kabisa kwamba mazingira huwa yapoje. Ni mtiti changamkeni kadamnas kama lote, watu wamejazana balaa. Sasa nimekutana na dadangu Hamisa Mobetto Mashepu, niko naye hapa, abidi tuzungumze naye kuhusiana na vile ambavyo ameweza kupokea mwaka mpya 2026. Mwaka jana bwana tulikutana naye, tulipiga naye story, tulienjoy vya kutosha. Mwaka huu bwana kaupokeaje, lakini pia changamoto gani bwana imewahi kumkumba 2025, 2026 kwa kama imempa elimu fulani hivi. So kwa pamoja Junior TV Online bwana, endelea kuikumbatia ukiwa tayari umesubscribe, share, like, video ndio umecheza kwa kutosha ili kwamba tukae pamoja. Niko na Hamisa. Oa, tunaanza kama hivi, let's go. Mambo. Hamisa Mobetto.
Ndio.
Nikisema mashepu hivi kuna namna na nakosea au ndo tuko fresh tu hivyo?
Fresh.
Sio?
Ndio.
Sawa bwana Hamisa, nadhani kwamba mwaka jana bwana tulikutana tukapiga story nini vitu kaa hizo. Sasa natamani kuweza kujua kwamba mapokezi ya mwaka huu 2026 kwako wewe yapo vipi? Mwaka umepokeaje?
Mwaka nimepokea vizuri tu. Kama ndio sitakuwa hivi hadi mambeleni huko tutatoboa.
Tutajipata.
Tutajipata.
Mwaka jana ulikuwa ndo mwaka wangu. Hivi kweli ulikuwa ni mwaka wako kweli?
Ah, hapana.
Kuna mambo bwana alienda vibaya, si ndio?
Ndio.
Mwaka huu vipi, unaonaje kwamba tunafanikiwa au tunatoboa hivi kimaisha?
Mwaka huu naona kabisa nitatoboa.
Kweli. Hivi Hamisa, kwa wasiojua kwamba Hamisa anafanya biashara gani?
Ah, mimi sifanyi biashara yoyote, nasifanyi kazi yoyote.
Kweli. Mbona kupendeza huku?
Eh.
Kweli.
Vizuri lazima kigharamiwe.
Kweli.
Sitaki vizuri.
Kuna mtu anagharamia hapa au?
Mimi nikiamua kuwa single nakuwa. Sema na mchumba nakuwa. Na sasa hivi nisema niwe na mchumba, si na mchumba mmoja wala wawili, zaidi ya watatu kupandisha.
Sasa kwa nini una watatu wakati mchumba mmoja ndio inakuwa?
Na wanachiti vibaya, ushauri unajua mapenzi.
Sasa kwa hiyo wao unapokuwa na wachumba wawili kwa kwao unakuwa unahisi kwamba hata akikuchiti mwingine na maana wewe upendi kweli?
Nani?
Wewe.
Napenda
lakini akinipenda baba na mama inatosha.
Napenda lakini sipendi kwa hisia.
Hamisa una maana gani?
Napenda mafuta tu kwa juu.
Kweli. Sasa wewe unaogopa nini kupenda kabisa ile mazima?
Wewe, nije kuumizwa mimi kuweza.
Mwaka jana imetokea hivyo?
Mwaka juzi hapa.
Mwaka juzi. Ilikupa funzo.
Nikanyoka hivi.
Ulishauriwa na nani bwana ni bora ukae kwenye mahusiano na wapenzi wengi?
Ah, nishauriwa na muziki tu ya wasanii. Akinipenda mama imetosha.
Au sio? Wewe huna upendo wa kweli?
Kwa
wachumba zako, wapenzi wako.
Kwa chumba zangu nitafuata sana tabia za mwanaume. Si mwanaume unaweza kusema huyu aeleweki huyu. Nasema huyu kabisa kwa right.
Sasa hebu tuchukulie kwa huo mwaka ambao uliumizwa. Wewe mshikaji bwana alikufanyia kitu gani ili hata anakutazama kwa wakati huu akisema nikimtaka Hamisa simfanyii hichi kitu? Kitu gani ambacho kilikuumiza kutoka kwa mwanaume ambao uliachana naye ukasema kwamba bwana kukaa na mwanaume mmoja shoti?
Ah, tulipendana. Na alikuwa ananipenda kweli na mimi nilimpenda. Sasa katika stage dharau zikosagi. Kama hivi tumekuja kwenye mwaka mpya. Tuko naye tukasema mwambia yule demu tamtongozaga napendaga. Unaanza tena kwanza. Na kweli zinapita wiki mbili.
Maneno tu.
Subiri, zinapita wiki mbili unasikia anatoka naye. Unavumilia hata unawakutanisha. Unaweza kasikia tu.
Ilikukata.
Ah.
Unaona sasa kama umenichiti na kuchiti.
Mama, kinichiti na kuchiti. Kiniacha na kuacha. Kurudiana sio kwa hela, kwa bure tu. Mapema.
Umewahi kuachana na mwanaume afu ukarudiana naye?
Eh, tena rudiana na mwanaume kwa sababu kufuatana na nasemaga ni challenge za watu. Nikiona umenifuatilia sana, lazima nirudiane na yule mwanaume ili nizidi kunifuatilia.
Kweli.
Eh.
Wao wagenda
Mwanaume tuko naye miaka 3 hivi.
Ambao uko naye sasa.
Tunarudiana, tunaachana, tunarudiana kwa tena comment akiomba msamaha. Ah, ambaye ananyoka.
Ukiachana mwanaume mara ngapi, yani huwezi tena kurudiana naye?
Ah, mimi kwa huyu nimekaa naye. Isa kama nishamkataa ni zaidi ya mara 4. Eh, nimemkataa zaidi ya mara 4. Lakini anakuja nyumbani anaomba msamaha.
Na naona huyu na nafuata challenge mtandaoni, anafuatilia sana, hata ninyoke naye.
Okay.
Naambia baba vishie ni masira zile. Anaishi kama hivyo.
Unarudiana naye tena.
Ehe, lakini huyo mmoja kwa wengine wote sija, yani kwa wengine wote nikikataa nimekataa.
Hivi mwanaume akija na swaga gani kwako wewe anakuchomoa yani hata dakika 5 nyingi?
Ah, mimi naangalia moyo. Yaani mimi nakuangalia tu nasema hapa. Japokuwa umependeza lakini moyo si unaona hata mimi basi mata kupachika kimi hapo. Unakuta sikupenda hata mimi hata ndo unanipenda. Moyo mwenyewe sikupenda nitaishi na wewe kweli.
Aso.
Kama hivyo. Zingatia huyu hata ndani naweza nikaishi naye. Hata mlema ajali kazini kapata mbaki kweli naweza sema acha tu niole naye, nishakuwa na mbaki. Lakini unaangalia mwana mwenyewe sikupendi na mimba yako nimebeba. Unaona hapo? Jali ya kuzalia nyumbani naweza.
Ndio maana masingo mother ni wengi wanakuwa wanapata mambo kama haya.
Hapana, fuatana tabia za wanaume ndio maana single mother ni wengi sana.
Sawa bwana, mwaka 2026 ndo tunauanza kabisa ikiwa ni tarehe 1. Tukiwa na masaa kadhaa kabla tangu tulivyoweza kuacha 2025. Kwa upande wako wewe, ni mambo gani umeyapangilia kuyafanya mwaka huu ili kwamba Hamisa Mobetto tumuone labda pengine ashatoka kempu bwana?
Ah, mimi kutoka kempu hapo natoka kwa muda. Kwa sababu mimi ni mkimbizi kutoka mkimbizi. Na fomu.
Au
Kijipata nikitoka natoka naenda.
After na narudi.
Huku fomu hivi na hivi narudia tena.
Ete.
Ndio ilivyo.
Ukitoka ule unaenda kufanya mishe gani? Au ndo mabwana nini wanakutoa nini?
Mimi sitaki na bwana, kwanza huko ndo kuna ndugu. Nikienda da kwa kangu. Nikienda Kigoma kwa mamangu mdogo. Nikienda Bukoba kwa mamangu. Nikienda Mwanza kwa mamangu. Yaani
Kumbe wewe mbongo bwana, tuachane na hiyo. Sasa kwa Hamisa kukana bwana mmoja marufuku.
Mimi kwa na bwana mmoja naweza, lakini tunaangalia je na wewe
Tuchukulie mazingira ya hapa sasa hivi. Kwa kipindi hiki kukaa na bwana mmoja unaweza?
Kwa kipindi hiki? Wanaume wengi.
Ndio unapenda?
Jinsi tulivyo wanawake wengi ndio wanaume walivyo wengi. Jinsi unavyotongozwa na wanaume wengi ndio jinsi anavyotongoza na wanawake wengi. Kwa hiyo ndio jinsi inakuwa hivyo hivyo. Kama hivi nitasimamishwa na watano, kumbe yeye atasimamisha zaidi ya tano.
Kwa hiyo unajipanga kwamba mpenzi wangu bwana akisimamisha huko na mimi nasimamishwa huko.
Ah, naweza nikasimamisha kama amezidi sasa na yeye. Nikasimamisha kweli.
Kweli? Kwa sasa hivi Hamisa ana mabwana wangapi?
Kwa sasa hivi?
Ni wengi.
Sasa
Kama watano. Watano wanafika.
Ah, tano nyingi mbona?
Wanne.
Ah. Kwa mwaka kuna logharamia kuzia.
Au sio? Kwa mtoko wako umejigharamia mwenyewe?
Mwenyewe.
Kweli Hamisa?
Of course.
Sawa Hamisa, hebu nataka ujaribu kuzungumza na wanawake wenzio ambao pengine labda wanategemea pesa kutoka kwa wanaume. Una jambo gani la kuwaambia wenyewe?
Kutoka pesa, kutegemea pesa kwa wanaume we.
Ndio vizuri.
Sio vizuri, sio vizuri pesa nyingine.
Lakini waendelee kutegemea.
Kwa santamu sio nzuri, kwa santamu ni nzuri.
Au sio? Na kwa sababu hata nawe waga unafanya hivyo.
Ni lazima. Kwanza wapenda unikuta kabisa hivi kwa kuu kama nimependeza hivi. Unajua nimegharamia shilingi ngapi hapa?
Au sio bwana?
Hata uje nitongoze siwezi kunigharamia kuweza.
Wache. Hamisa.
Unaniboa.
Mashepu.
Hapo mama.
Sawa bwana Hamisa, nataka kwa kumaliza hivi, hebu zungumza na watu wa Junior TV Online. Una jambo gani la kuambia leo? Kuelezea furaha yako ya mwaka mpya namna ulivyopokea.
Mwaka mpya huu kwanza umekuja vibaya tu. Mimi nasema ukweli. Japo kama nasema nimependeza lakini mimi sio kama nimependeza.
Unataka kupendeza vipi Hamisa bwana?
Hadi nikikuwa kule tu anaona ule Anawaka.
Anawaka.
Papa mpaka sogea hivi mama yako naye. Kuweza. Nisi mwaka kwanza huna hela. Sasa mwaka una vibe. Sawa sawa vipi?
Au sio bwana? Waambie wadau wa Junior TV Online. Neno lolote. Au ndo unatafuta bwana?
Wa
Si mwanaume mwenye hela.
Mwenye hela nyingi.
Mwenye hela nyingi.
Hela wewe na utiai wewe kuweza.
Bwana huyu ni Hamisa bwana, tumepiga naye story nyingi sana. Hii ni Junior TV Online bwana. Mimi naitwa Church Brown, East African Boy, Mofan, the only one hot news report all the way from Kigoma. Nimepiga mastori na Hamisa Mashepu, Hamisa Mobetto wa kempu sasa hapa.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.